Nyeupe, naomba usoge na jezi yako ya majani ya chai hiyo.
Asogee kabisa.
Naona umetoka kwenye mechi lakini unaonekana bado una furaha. Ni kitu gani ulichokifanya kwenye
Kwa nini nisiwe na furaha wakati leo Augustine Okrah alikuwa anatembea mashariki magharibi, akawambia, akawakusanya kijiji, akawaleta Tandale, akawaleta Buguruni, akawarudisha kwa Mparange, akamwambia goalkeeper huyo goalkeeper wa Utopolo anamuita Mdaka Mishale, baba weka mguu wa kushoto kulia, weka mguu wa kulia kushoto, akauweka mpira katikati ya miguu ya goalkeeper Mdaka Mishale. Yale ndiyo magoli ya kimataifa, ndiyo magoli ya klabu bingwa. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba, naomba wana Simba watulie, waendelee kunywa mtori, nyama watazikuta chini.
Hiyo sio mishale. Ni risasi.
Sisi wana Simba tunasikia baridi pale kileleni, baridi, tunasikia baridi kwa sababu bado tuko kileleni na tunaendelea. Leo tena washukuru, leo vibarua vyao vilikuwa vinaota nyasi na wameona leo wamepigiwa pasi 1880 kilomita 1996.
Sawa sawa.
Yani kama ni ndege unaambiwa ndege imesafiri kwenda juu kilomita 2990, ni umbali kwenda juu, ndio mapasi waliokuwa wanapigiwa leo.
Unamzungumziaje Ramadhani Kayoko? Ameonekana leo alikuwa anabeba upande.
Huyo mbovu.
Siwezi kumzungumzia refari hata siku moja.
Mbovu.
Amefanya anavyotaka yeye, ameamua kutoa mikadi kama njugu, na sisi tunasema kadi alizozitoa akalale nazo. Mimi siwezi kumzungumzia refari, naizungumzia Simba Sports Club, nazungumzia thamani ya bilioni 26.1 na ya kutolea. Kwa hiyo mimi siwezi kuwaongelea.
Unatuma ujumbe gani kuelekea mechi ya pili ya mzunguko wa pili
Kwa nani?
kwa Yanga
Ukiniambia namna hiyo, muda bado, niambie sasa hivi unizungumzia habari ya Azam, kwa sababu wale wanatengeneza ice watachagua ya maziwa, watachagua ya ukwaju, au
ya Azam?
Au maorokoni.
watachagua juisi ya parachichi. Watatuchagulia wenyewe juisi gani wanakunywa. Simba anamtibu mgonjwa kutokana na maradhi aliyonayo. Azam wanakula vitu vya sukari, kwa hiyo wana kisukari. Tutawatibu vizuri, tutawashusha sukari walionayo. Siwezi kumzungumzia Aziz Ki kwa sababu amefunga goli.
Hamna kitu huyo. Ile faulu ya kupewa.
Lile goli la kawaida.
La kupewa lile.
Aziz Ki mimi namuona wa kawaida tu. Kama huyo mwingine sijui Fiston Mayele, naona leo alikuwa anamaliza kilomita, katoka Msamvu kaingia Dumila, Dumila kaenda kuitafuta sijui Chinangali, mara Dodoma, karudi anakimbia kimbia tu uwanjani.
Najua mpira. Kama chizi.
Sijaona alichokuwa anakifanya anamaliza kilomita. Tuache, tubaki na Simba yetu ambayo ndiyo inaiweka nchi hii mikono salama kwenye mashindano ya kimataifa. Nani? Leo wametufunga, si wamedraw, ndio maana wanashangilia, wameshinda wao.
Hao ndio hao wameshinda hao.
Sisi tumepoteza mechi kwao, tumekubali, wameshinda wao, ndio maana mnawaona huko njiani wanavyoshangilia.
Wanashangilia.
Tunasema tumewapa hizo pointi tatu, lakini wakae wajue hawaji kutushusha kileleni mpaka ligi inakwisha.
Azam ametuma salamu.
Azam wanawatumia salamu wakina Yefu, wakina Mbeya City, lakini sio Simba. Azam mashindano ya kimataifa pamoja na niliyecheza naye leo, wote wameumaliza mwendo. Kwa hiyo siwezi kuzungumza na watu walioumaliza mwendo. Hebu niulize kwamba hivi mkikutana na RS Berkane, Raja Casablanca, Ahali, hapo nitakuwa na pressure. Yanga alikuwa na wasiwasi leo, alikuwa anahangaika kwa ajili ya kukutana na Simba. Mimi nawaza makundi napangwa na nani? Mtu anawaza anacheza na Simba. Sisi ni wakubwa kuliko mtu mwingine.